Alikuwa anasoma hapa Oloolua standard 7. Wakati aliamuka si hiyo Friday usiku, hiyo Alhamisi usiku, mimi nafikia naye kusaidia narudi. Nikaongoja namuona, naona safari, naongoja simuoni. Saa 7 nikatoka nje simuoni. Sasa asubuhi nikasikia ripoti asubuhi kuja kuitwa. Mtoto akakuja msichana anasema wewe ndio Papa Juma, anasema mimi ndio Papa Juma. Ati Juma na wewe. Kuamka kwenda kufika mahali nasalimia mtoto napata anakufa. Sasa mimi nilikuwa nafikiria naenda kwa marafiki zake wako hapa, wengine wako huko. Mama yake aliaga kitambo, aliaga 202, 208. Tuko na watoto hawa wasichana, mtoto huyo kijana huyo Juma na msichana mwingine wako huko anasomea huko Huruma. Kwa hiyo watoto hawa ngapi wawili. Juma hakuwa na ubaya. Alikuwa tu anasoma tu. Mimi sijaona maripoti mambo yake ingine anafanya. Tulikuwa naishi naye vizuri, hata mimi sijasikia mambo mengine mbaya anafanya. Hata mimi nilipika shoku sana nikashangaa. Niambia ati alikuwa na marafiki zake, ati alienda kufanya patroli mahali pengine, kufanya patroli na wengine, kufanya sijui alikuwa anaenda kwenda kufanya nini. Juma wakati alikuwa anasoma mbeleni kitambo, alikuwa anakuwa anapenda muziki sana. Lakini saa hii alikuwa hapendi muziki. Sasa mimi sasa sikujua kile anaanza kufikiria kufanya.
Juma ni kijana wetu kwa sababu tumekaa naye hapa kwa muda sasa zaidi ya miaka 5. Kumaanisha amekuja akiwa na miaka kidogo. Namjua kama mtoto wangu. Kuhusu Juma, alikuwa mtoto wa shule, ni under 18, alikuwa anasomea hapa Oloolua Primary. Na wakati ambao wamefunga shule, ni kijana wakifunga shule huwa anaenda kazi za mjengo, kuna wakati anaenda kutafuta vibarua hivi. Kwa hivyo ili kuweza kusaidia juu ako na baba hana mama, wakati mwingine analemewa na maisha. Na kwa hiyo kumjua kwangu namjua kama mtoto ako na bidii. Okay? Kiangalia mzee hana chochote, na kulingana ni ugonjwa venye iko hata hakuna kazi. Tuko na gharama kubwa sana huko hospitali, tumeambiwa hiyo, lakini hatuna uwezo, hatujui tunaanzisha wapi. Unajua serikali imefunga mambo ya ile mambo ya maombolezo. Sasa hata tuko confused. Kwa naomba mwenye ako na usaidizi anaweza kutusaidia kimawaidha, kifedha, aweze kutusaidia.
Hawa watu waliua mtoto huyo walifanya vibaya sana, sababu huyo mtoto alikuwa hata mtoto wa kuongeleshwa, ni mtoto mdogo wa miaka 16, hata wangemuongelesha badala ya kumuua. Sasa inatakikana serikali ifuatilie ijue ni namna gani, kwa sababu hata si kama watu mob justice walimuua, ni kama watu kadhaa tu walimuua huyo mtoto.
Sana hatukufurahia sababu mwizi na ni kijana mdogo na ati hakuwa amevuja vile, alionekana karibu. Hiyo kitu ile ilituma ni kumuua, na wangemwadhibu ama wampeleke hapo kwa askari adhibiwe, atangaze hao wengine wenye walikuwa na wao. Kwa hivyo hatukufurahia.
Hiyo story haikutupendeza. Huyo mtoto alikuwa mtoto mdogo, ambapo kama ingekuwa kitu ya halali, kama angepatana kitu ako nayo kwa mkono, inafaa aadhibiwe na serikali. Lakini sasa walichukua sheria mkononi mwao, ambapo haikutupendeza.
Alikuwa boy mdogo sana, mdogo sana manze, wakufanya kitendo poa, eh? Lakini mi naweza omba tu serikali tu ingilie kati, iangalie mayouth man, iangalie tu mayouth kwa sababu huyo boy yako class 7 man. Eh, hata labda alikuwa anapita tu hapo akasemekana ati ni kuiba alikuwa anaiba. Mi naona huyo boy hakuwa ati hivyo, hakuwa mwizi tu, yani mtu angalie kama sisi mayouth manze, mtu angalie tu, eh.